Leo hii tumekutana na walipa kodi wakubwa ili tuweze kujadili mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano kati ya TRA na jumuiya ya wafanyabiashara. TRA ina idara tatu za ukusanyaji wa kodi, ikiwa ni idara ya kodi za ndani. Idara ya kodi za ndani inashughulika na walipa kodi wadogo na walipa kodi wa kati. Lakini pia tunayo idara ya walipa kodi wakubwa ambayo yenyewe inashughulika na walipa kodi ambao wamewekwa katika daraja la kwamba ni walipa kodi wakubwa. Pia tunayo idara ya forodha na ushuru ambayo yenyewe inashughulika na ukusanyaji wa kodi na ushuru kwa bidhaa zinazoingia nchini. Sasa leo hapa tunakutana na baadhi ya walipa kodi wakubwa ambao wanasimamiwa na idara ya walipa kodi wakubwa. Na hii inatokana na hivi majuzi Mamlaka ya Mapato Tanzania kuamua kufanya tathmini ya idadi ya walipa kodi ambao wanapaswa kuingia katika daraja la walipa kodi wakubwa. Na walipa kodi kama idadi ya kama watu kama mashirika 130 hivi yametolewa kutoka katika ngazi ya walipa kodi wa kati kwenda katika walipa kodi wakubwa kulingana na vigezo vilivyowekwa kwa walipa kodi wakubwa. Na hivyo mkutano huu utatumika kwanza idara ya walipa kodi wakubwa kufahamiana na hao walipa kodi, lakini vile vile kuweka bayana namna ya utendaji wa kazi na namna ambavyo mashirikiano yao yanavyoweza kuwa. Kama ambavyo tumeeleza katika speech za utangulizi, ni kwamba tunatumia pia nafasi hiyo kuelezea mabadiliko ya sheria ambayo yamefanyika mwaka 2019 ili waweze kuelewa vizuri namna gani ambavyo mambo mbalimbali yanavyopaswa kufanywa. Lakini pia tumeeleza hivi, ni jambo ambalo tumeshakuwa tukieleza mara kwa mara kwamba mwaka sasa tuko katika sehemu ya pili ya mwaka wa fedha. Tunatakiwa kukusanya sasa trilioni 9.9. Kwa hiyo tunahitaji mashirikiano makubwa sana kwa Watanzania wote na jumuiya ya walipa kodi kuhakikisha kwamba lengo hilo linafikiwa. Na tunawaambia na kuwasisitiza kwamba mafanikio hayo sio ya TRA bali ni mafanikio ya jumuiya ya wafanyabiashara na walipa kodi na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu wao ndio wanaozilipa hizo kodi. Na hiyo ni fahari kwa Watanzania pale ambapo tunajiwekea malengo na tunayafikia, na inatuhakikishia kwamba uchumi wetu unaweza ukawa ni wa uhakika na mambo tuliyoyapanga kama taifa yatafanyika kama ambavyo tumeyapanga. Data za wanachangia kiasi gani atayatoa kamishna kama atakuwa ameshayaandaa, lakini vigezo ni viwango ukubwa wao wa mapato, yani mapato ghafi, lakini vile vile viwango vya ajira wanazotoa kwa nini kwa umma. Kwa hiyo viko vigezo tofauti tofauti, kama ambavyo tumeeleza kwamba hata baadhi ya taasisi za umma zinaweza zikaingia katika walipa kodi wakubwa. Kwa hiyo unakuta wao hawachukuliwi kwa kigezo cha mapato cha faida wanazotengeneza na kodi ya mapato kutoka kwenye faida, ila kutokana na kiwango cha ajira. Kwa hiyo unakuta wana mchango mkubwa kwenye eneo la kodi za ajira. Vyote hivyo vinachangia katika kama vigezo vya kuwapeleka katika walipa kodi wakubwa. Sina uhakika sana kama kuna suala la ukadiriaji mkubwa wa makadirio kutoka TRA. Hilo ni jambo ambalo linahitaji kwa kiwango kikubwa ushahidi wa kitaalamu, maana huwezi ukasema tu kwamba makadirio ni makubwa. Lakini ninachoelewa ni kwamba sasa TRA tulichokifanya cha kwanza ni kuimarisha mifumo yetu ya upokeaji wa taarifa ili tupokee taarifa ambazo ni sahihi, yani taarifa ambazo zinaheshimika, credible information, ili zituwezeshe kuchakata makadirio ambayo ni sahihi.
Lakini kitu kingine ni kuwafundisha wafanyakazi wetu, tunawapeleka katika mafunzo ili kuwaongezea uwezo wa namna ya wao kufanya makadirio na pia kushughulika na masuala ya nini ya walipa kodi. Jambo jingine ni kuhakikisha kwamba tunaongeza ubora wa makadirio yetu na kuweka controls za ndani ya taasisi. Na la mwisho ni mahusiano. Kama ambavyo tumekutana hapa, basi tunakutana na magrupu, lakini vile vile tunakutana na mlipa kodi mmoja mmoja katika jambo lake ambalo linamkabili, ili tuweze kupeana taarifa za kutosha kabla hatujafikia hitimisho la makadirio. Asante sana.
Asante sana Mr.
Nimeambiwa kuna aende kusaidia.